Kanisa takatifu, familia ya Murunga, ndugu yetu, familia ya ndugu yetu Victor ambaye ametuacha, wananchi wa Sirende, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi siku hii ya leo nilipata ujumbe jana usiku. Nilikuwa nimetravel nimeenda Malawi, na wakati nimeland hivi jana nikaambiwa kwamba kwa mzee Murunga kumepatikana matanga. Nilisikia huzuni kubwa sana kwa sababu Bikeke, wakati mimi nilikuwa nasimama mambo ya siasa 22, hii ilikuwa boma ambayo ilinikaribisha na heshima kubwa sana. Hii ni boma ambapo mimi huwa nikikuja hapa, hapa ni kama nyumbani kwetu. Watu wa Sirende mlinikaribisha na heshima kubwa, tukawa tumepanga mambo yetu ya heshima, tukawa tumepanga mambo yetu ya siasa, lakini mkaona mambo ya vyama vile ilitupeleka na tukaambiwa to step down. Tulipo step down, sasa si tumekaa, mwenye tuliachia ticket akachukua, akaenda akashindwa kufulfill hiyo ticket, na sasa hii ni waziri kwa kaunti. Mimi narudi Sirende kwa heshima nikisema leo sijakuja mambo ya siasa, nimekuja tu kusema poleni. Nitarudi tuongee, tuulizane hii maneno. Tunasema kweli watu wa Mulembe tushikane, tuko nyumba moja. Na hii nyumba moja mbona inakuwa uchungu sana, ama mbona inakuwa ngumu sana, kama hatuwezi sema kwamba ndugu wetu wa Bukusu sisi tumesema kiti ya ugavana. Mimi nilisupport hapa Gavana Natembeya na bado yeye ndio gavana wangu, mimi namsupport hata 2027 akisimama ugavana mimi nitamsupport. Kama ataenda juu mimi namsupport. Lakini mbona ikuwe ngumu sisi Luhya 17 wenye tunabaki tusipewe hii kiti ya women? Hiyo ndio mjadala yenye sisi tunataka tuongee kwenye hii kaunti, na nitarudi tuongee polepole. Mungu awabariki sana. Nimekuja na pole zangu kwa mzee Murunga, nitamwachia shilingi 5,000. Kwa kwaya nitaacha shilingi 5,000. Kwa kanisa nitaacha shilingi 5,000 na kwa mama mjane naacha shilingi 5,000. Wacha Mungu awabariki sana.